Ni kweli kwa sisi wachimbaji, ila upande mwingine tulikuwa tufahamu, ila kwa kuwa mko karibu, kwa ajili huduma imetufikia, tutaweza kufahamu mengi juu ya hayo. Kweli uchimbaji ni swala gumu gumu sana, maana anakuja na magonjwa mbalimbali, vifua kubana na kufanya kazi ngumu hizi, ya unajikuta kwa kweli ni changamoto kwa mazingira tunayokuwa tunaishi tunakufanyia kazi. Ila kwa huduma yetu iliyotufikia na imani tutaenda kufaulu na kuweza kupata huduma zipaswazo. Tusogee tuweze kujua afya zetu na tuweze kujua hali zetu pia na pia tujiepushe na mambo na masuala ya zinaa, magonjwa mbalimbali.
Maana kazi zetu hizi za uchimbaji ni kazi ngumu, ni kazi za kutumia vumbi au za kutumia nguvu nyingi. Na maana nilikuwa nawahamasisha vijana wangu wasogee kwenye jambo kama hili. Jambo hili la muhimu sana. Na maana wanapofanya, rais anaposema kwamba wasogezee kama jambo kama hili, anaona na yeye kwamba jambo nayafahamu kabisa ni kihatarishi kwa sababu natumia vumbi kabisa, yani maana unapoingia kule kwenye duara unakuta unadondoshewa mchanga, vumbi mara kwa mara. Na maana sasa hicho kitu na maana kinakuwa kitu cha kuwa unapima mara kwa mara, maana tunafanya kazi ngumu sana.
Majina anaitwa Dora Benda Martin Kajolo, ni mzaliwa wa Lwamgasa. Tukaona sie vyema tuache kuja, kwa kweli tumefika kwa wingi na tumepima, na mimi mwenyewe nikiwemo nimepima, lakini pamoja na kupima bado hatujapata majibu, ndio bado tuko kwenye foleni tunasubiria majibu. Kitu ambacho kimechonihamasisha ni magonjwa sasa hivi yameshakuwa mengi. Unapopatwa na tatizo, unapojisikia mwili wako kidogo sio mzuri, natakiwa uende kupima. Usikae bila kupima, maana hauwezi kujua afya yako, labda unasumbuliwa na HIV au kifua kikuu au na magonjwa mengine tofauti. Lazima uje upime ujue afya yako.
Jina ninaitwa Method Makunga, ninaishi katika kijiji cha Lwamgasa, mtaa wa Mwenge. Kwanza kabisa ninauliza huduma hii ya kifua kikuu iliyokuja hapa, ninawashukuruni. Pia nauliza kwamba je, mtu anaweza akajitambua vipi kuwa na kifua kikuu? Maana kuna vikohozi vinakuja vya ghafla na kutoka. Je, anaweza kutambua vipi kama vikohozi vingine? Unaenda hospitali, zahanati, wanakupa dawa kwamba ni kikohozi cha kawaida. Sasa ile TB kuitambua ni vipi? Nikajua nahamasisha kufika, nimekuja labda anaweza kupata vipimo zaidi. Kuna kipindi fulani nilienda pale zahanati, nikawa nimepeleka makohozi kwamba akafanya research nionekane angalie kwamba afya yangu, yakaenda jumla, wakaambia kwamba jina lako alipo lilipotea. Sasa kitu limepotea vipi? Unaona? Kwa hiyo labda unaweza kunisaidia hapo kwamba je, nifanyeje ili niweze kusaidia tena hapo swala kama hilo. Hali yangu baada ya kutoka hapo, nilienda mtaalamu mmoja akanionyesha, nikaa na nani atafuna vitunguu swaumu pamoja na haya marangi mbili haya, nikawa na ramba unga kwa muda wa siku 30, kile kozi kawa kimetoka mpaka sasa hivi. Hapo sogeza huduma kama hizi, ninashukuru sana kwamba inakuwa ni vizuri. Kutoka hapa kwenda Geita unatumia nauli ya shilingi 10,000 na shilingi 10,000. Hapo bado na hela vipimo na nini, inakuwa ni gharama kubwa. Hapa inakuwa ni gharama nafuu, huduma inakuwa ni nzuri sana ambayo imesaidia jamii. Nashukuru kabisa kwa huduma ile kufikia hapa.
Tuliamua kuwahamasisha wachimbaji wetu wa maduara walioko hapa, lakini vile vile na kuwasitisha sana viongozi tunaofanya nao kazi hapa mgodini kwenda kupima na kuhakikisha afya zao zimekaaje. Na hili zoezi tumelifanya, na hata kwa leo asubuhi tumekaa na kina mama ambao wanaofanya kazi kwenye mgodi huu, na tumewaambia tulikuwa takriban kama kina mama 300 tumekuwa nao hapa, tumezungumza nao na tukawa tumewauliza kwamba wangapi wameenda kwenda kupima afya zao, na tumepata kama watu 89 ambao wameenda kuhakiki afya zao, na baadaye wale wengine tukazidi kuwaeleza kwamba hii zoezi ni endelevu, wanatakiwa wafike sehemu husika waweze kupima afya zao.
Na katika hao ambao tumewapa elimu tumeweza kuskrini watu 802, na katika hao ambao tumeweza kuwachunguza tumeweza kupata wahisiwa wa kifua kikuu 267. Lakini katika hao wahisiwa 267 mpaka sasa tumeshachukua sampuli 157. Sambamba na hilo tumeweza pia kupima virusi vya VVU kwa watu ambao wameweza kujitokeza ambao ni 307, na katika hao ambao tumeweza kuwapima Watatu wameweza kugundulika na maambukizi ya VVU. Kwa matokeo ya leo, niseme tu kwamba kampeni hii kwa mkoa wetu wa Geita tulianza toka mwezi Disemba mwaka 2024 kwa maana ya mwaka jana, na kampeni hii ni endelevu ambayo itaendelea mpaka mwezi wa pili mwaka huu. Na katika kipindi hiki cha kampeni tunatarajia kuwafikia wananchi wote, na tunatakiwa pia tupate wagonjwa 825 ikiwa ni lengo ambalo hatukuweza kulifikia kwa mwaka jana. Kwa hiyo tunaendelea kuwahimiza wananchi wajitokeze kwenye vituo vyetu vya serikali na vya binafsi ili waweze kuchunguzwa, na pale watakapogundulika kuwa na kifua kikuu basi wataweza kuwekwa kwenye matibabu ambayo yatakuwa ni bure kabisa. Kiini na kinachosababisha changamoto ya maambukizi makubwa ya kifua kikuu katika wilaya ya Geita, hususan katika maeneo yenye migodi midogo midogo kama hapa tulipo Lwamgasa, ni msongamano kwenye nyumba zile ambazo wanazitumia wananchi wakati wakiendelea na shughuli za uchimbaji mdogo wa madini. Kwa maana hiyo sasa tunaendelea kusisitiza pale wale ambao ni wamiliki wa migodi kuwahimiza kujitokeza kuweza kuchunguza afya zao mapema, ili kwamba tunapowagundua na kuwaweka kwenye matibabu tunazuia ulemavu utokanao na kifua kikuu na hivyo kurejesha nguvu kazi katika shughuli hizi za uchimbaji. Kundi kubwa ambalo linaathirika zaidi katika mkoa wetu ni wachimbaji wadogo wadogo wa dhahabu katika maeneo mbalimbali ya mkoa wetu. Kundi kubwa ambalo tunalipata ni la wanaume, na niseme tu kwamba katika maeneo haya pia kuna kuwepo na changamoto ya kuwepo na magonjwa mengine ikiwa ni pamoja na VVU ambayo sasa inawapelekea kuwa na ukimwi, na hivyo inasababisha sasa kifua kikuu na chenyewe kuongezeka kwa kasi. Kwa maana hiyo sasa nitoe tu rai kama nilivyotangulia kusema kwamba wajitokeze kwa wingi, tuwachunguze, tuwaweke kwenye matibabu, kwa sababu tutakuwepo kwenye migodi mbalimbali midogo midogo kwa ajili ya uchunguzi wa kifua kikuu katika mwezi huu na mwezi ujao. Rika kubwa ambalo linaathirika ni la vijana kuanzia miaka 18 mpaka miaka 45, kwa sababu hawa ndio nguvu kazi na ndio ambao wanapatikana zaidi katika migodi ya uchimbaji.
Tunategemea kuibua wagonjwa wa kifua kikuu zaidi ya 825 wakiwemo watoto. Rai yangu ni kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya kuhakikisha mnawahamasisha wananchi kuhakikisha wanajitokeza kwa wingi katika kuchunguza ugonjwa wa kifua kikuu katika vituo vya kutolea huduma za afya. Aidha, viongozi wa dini mnalo jukumu kubwa la kutangaza kwenye nyumba za ibada juu ya uwepo wa kampeni hii ya kuwashawishi waweze kujitokeza kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi wa ugonjwa huu. Wananchi, napenda kutoa rai kwa wananchi wote wajitokeze kufanyiwa uchunguzi wa afya zao, na wanaogundulika kuwa na ugonjwa wa kifua kikuu waanzishiwe matibabu mara moja, kwani kifua kikuu kinatibika na kupona kabisa, na huduma hizi zinatolewa bure katika vituo vya kutolea huduma za afya vya serikali na binafsi. Baada ya kampeni hii, zoezi la uchunguzi wa kifua kikuu litakuwa endelevu kwenye vituo vyote vya kutolea huduma za afya. Wananchi, napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru wadau wa maendeleo ICAP na AMREF kwa juhudi zao za kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali ili kufikia nia yake ya kutokomeza ugonjwa wa kifua kikuu katika mkoa wetu. Baada ya kusema haya, natamka rasmi kwamba mpango harakishi wa uibuaji wa wagonjwa wa kifua kikuu katika mkoa wa Geita umezinduliwa rasmi.